Siku zote katika maisha, mazuri yako hufichwa na kivuli cha makosa uliyoyatenda. Watu husahau wema na faida zako kwa hasara chache zilizochomoza. Nakubaliana na usemi wa kwamba watu hukumbuka matendo mema baada ya kifo chako. Najua unajiuliza nimekusudia nini kuanza na yote haya, ila ukweli ni kwamba kilichonifanya nikakamata kalamu na kuichora makala hii maalum ni kwa sababu ya dharau, kejeli na vijembe anavyofanyiwa mwalimu Erik ten Hag huko mtandaoni baada ya kutupiwa virago nje na klabu ya Manchester United. Licha ya kuwa Ten Hag ana kila sababu ya kufukuzwa Manchester United, lakini hakuna sababu ya yeye kejeliwa na kufanyiwa dhihaka zilizopitiliza. Sio kwamba namtetea, la hasha. Ten Hag sina udugu naye wa damu wala wa kalamu, ila naongea ukweli, kwani Ten Hag angekufa jana, basi mabaya yake yangegeuzwa kuwa mazuri na mazuri yangepambwa zaidi. Hivyo sijaona sababu ya yeye kupitia haya yanayoendelea. Kama hujamsoma kiundani, Erik ten Hag ni kocha wa soka wa Uholanzi anayejulikana kwa mbinu zake za kisasa na mafanikio yake katika ulimwengu wa soka. Alizaliwa mnamo Februari 2 mwaka 1970 katika mji wa Hasbergen, Uholanzi. Kabla ya kuwa kocha, Ten Hag alikuwa mchezaji wa soka akicheza kama beki katika timu kama FC Twente, De Graafschap, RKC Waalwijk na FC Utrecht. Hata hivyo, alipata mafanikio makubwa zaidi katika kazi yake ya ukocha kuliko alipokuwa mchezaji. Baada ya kustafu kucheza, Ten Hag alianza kazi yake ya ukocha katika ngazi ya vijana kabla ya kupewa nafasi katika timu kubwa. Kazi yake ilianza kupata umaarufu zaidi alipokuwa kocha wa FC Utrecht, ambako alileta mabadiliko makubwa katika timu hiyo, akiifanya kuwa na ushindani mkali katika ligi ya Uholanzi. Kutokana na mafanikio haya, Ajax Amsterdam ilimchukua mwaka 2017 kuwa kocha wao mkuu. Akiwa Ajax, Ten Hag aliongoza timu hiyo kwa mafanikio makubwa akishinda mataji ya ligi kuu ya Uholanzi na kombe la KNVB mara kadhaa. Msimu wa mwaka 2018 mwaka 2019, Ajax chini ya uongozi wake ilifanya vizuri katika UEFA Champions League ikifika nusu fainali baada ya kuwafunga timu kubwa kama Real Madrid na Juventus. Msimu huo ulimpatia Ten Hag heshima kubwa na kumfanya atambulike kama moja ya makocha wenye vipaji barani Ulaya. Na kukumbusha tena, hapa namzungumzia Ten Hag huyu tunayemwongelea leo vibaya. Mnamo mwaka 2022, Ten Hag alikubali kibarua cha kuinoa na kuwa kocha mkuu wa Manchester United, miongoni mwa timu kubwa nchini Uingereza. Kila mtu anamzungumzia madhaifu yake tu katika klabu hiyo, lakini hakuna aliyejaribu kukumbushia ule ubora na mafanikio yake aliyokuja nayo. Erik ten Hag ambaye aliteuliwa kama kocha wa Manchester United mnamo Aprili mwaka 2022 alianza kuleta mabadiliko makubwa kwa klabu hiyo, akijaribu kuirejesha kwenye ushindani wa juu baada ya miaka kadhaa ya changamoto. Alipofika, Ten Hag aliweka msimamo mkali wa nidhamu kwa wachezaji na kusisitiza mtindo wa soka wa kushambulia kwa kasi ambao ulikuwa maarufu enzi za Sir Alex Ferguson, ambapo mitindo yake aliyoingia nayo ilisaidia kuleta mafanikio na mabadiliko kwa mashetani wekundu, ikiwa ni pamoja na kushinda kombe la Carabao EFL Cup mnamo Februari 2023. Ten Hag aliongoza timu kushinda kombe hilo la Carabao, ushindi wa kwanza wa taji kwa Manchester United baada ya miaka 7 kupita tangu mwaka 2017. Huu ulikuwa ushindi wa muhimu kwa klabu na uliongezea ari kwa mashabiki. Lakini pia alifanikiwa kurejesha nidhamu. Ten Hag alianzisha nidhamu kali, akichukua hatua dhidi ya wachezaji waliokuwa hawafuatilii maadili ya klabu, kama ilivyodhihirika kwa mgogoro kati yake na nyota kama Cristiano Ronaldo, ambapo wengi tulilaumu na kumuona Ten Hag ni kocha mwenye kisirani na mahasira yasiyo kifani. Lakini saikolojia inalenga kwenye matumizi ya akili na si kwenye akili yenyewe. Kwa upande wetu tuliona sio sahihi, lakini kwa upande wake hii ililenga kuimarisha umoja na nidhamu ya timu yake. Si hayo tu, lakini pia uchaguzi wa vijana. Kama ilivyo kwa makocha wengi bora wa Manchester United, Ten Hag ameendelea kuwapa nafasi wachezaji vijana kama Alejandro Garnacho, Kinda anayekuja kwa kasi ambaye wengi humuita Ronaldo Jr kuonyesha uwezo wao wa wapo dimbani. Najua nyinyi munajua mengi kunishinda na bado mutahoji kutokana na mwendelezo mbaya wa kikosi cha Manchester United, na bado mutasema hana lolote na hastahili sifa. Lakini swali nalirudisha kwenu. Je, hamkuona hatua zozote alizokuwa akizifanya kuhakikisha timu inarudi kwenye mstari? Kama umeshindwa kujibu, acha nikufumbue macho. Ten Hag kama walimu wengine katika soka alianza na mabadiliko ya kikosi. Katika msimu wake wa kwanza alifanya usajili muhimu kama vile Lisandro Martinez, Antony na Casemiro ambao wameleta matokeo mazuri, lakini bado timu imeendelea kukabiliwa na changamoto ya kuwa na mwendelezo mbaya wa ushindi. Hizi ni changamoto katika soka, sio tu kwa Ten Hag, inaweza kujitokeza kwa kocha yoyote yule. Nikukumbushe kwa kocha wa Arsenal Mikel Arteta, wakati anaingia Arsenal alikabiliwa na changamoto nyingi hadi wengine kufikia kusema bora tu abadilishwe, lakini hamuoni ubora wa Arsenal chini ya kocha huyo huyo Mikel Arteta? Hivyo si vyema kwetu kumdharau na kumkejeli mitandaoni kwa madhaifu yake, bali ni kumshukuru kwa nguvu zake alizojitolea katika kikosi cha Manchester United tangu kujiunga kwake. Mwandaaji na msomaji wa makala hii si mwingine bali ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara ndani ya dimba la Asam Sports.